Wanachama wasiopungua 31 waliokutana na kukubaliana kwa pamoja kuunda kikundi hiki cha kina mama wanaopatikana kata ya Mbezi Juu, mtaa wa Ndumbu, wilaya ya Kinondoni. Kikundi hiki kilianzishwa tarehe 8 mwezi wa 10 2022. Lengo la kuunda kikundi hiki ni kusaidiana katika shida na raha ili kujikwamua kiuchumi na kumsaidia baba majukumu ya kulea familia. Kama tunavyofahamu, mwanamke ni mlezi wa familia katika jamii na ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto tulizonazo ni ofisi. Hatuna ofisi pamoja na vitendea kazi kama meza na pahala pa kutunza kumbukumbu zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine tuliokuwa nayo ni mitaji midogo midogo. Wakina mama hawa wamekutana kwa pamoja, lakini wote unavyowaona ni wafanya biashara. Hapa hakuna ambaye ameajiriwa, wote tumejiajiri. Hivyo basi, pesa ambazo tunakusanya katika kikundi chetu baada ya kukutana kila baada ya wiki mbili huwa tunazihifadhi, lakini pia tunakopeshana, tunasaidizana ili kuinua mitaji yetu midogo midogo. Wamama unawaona hapa leo wanafanya biashara, wanaenda bichi, wanachukua samaki, wanakuja kukaanga, wana migahawa midogo midogo, migahawa, lakini wanatamani nao kesho na kesho kutwa wawe na restaurant zao kubwa. Wale wanaokaanga samaki wanatamani na wao kesho wawe na maduka makubwa ya kuuza hao samaki ambao wanawakaanga kwa kutumia rasilimali ambazo ziko duni kama kuni na vitu vingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, itatupendeza zaidi na tunakuomba sana. Changamoto ambazo tuko nazo ni hizo, lakini pia tuna changamoto ya kupata mikopo ya 10% katika kikundi hiki. Hakuna hata mwanakikundi mmoja ambaye amenufaika na mkopo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia wewe na ufunguzi huu tunategemea na sisi pia tuwemo katika mikopo ya 10% ya halmashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana na tuko katika kuendeleza taratibu za usajili wa kikundi hiki. Changamoto kubwa ambayo tunayo ni changamoto kubwa na malengo ambayo tunayo ni kufanya biashara pamoja, mfano kufuga ama kulima na kuwa na maendeleo ya pamoja. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kufika, utufikishie salamu zetu kwa viongozi wetu wa juu ili nasi tutambulike na tushikwe mkono katika malengo yetu. Asante sana, tunakushukuru.
Tupate muda mwingi sana kwa ajili ya malezi ya watoto wetu, lakini pia tuangalie namna nzuri ya kuwasaidia waume zetu kwenye malezi ya familia. Lakini na wao pia, si mnajua ni watoto? Wakina baba nao pia si watoto? Muwalee jamani na muwatunze, maana sasa hivi tuna janga la kitaifa. Wanaume wanahisi wameachwa, wametengwa. Mimi niwapongeze sana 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 kwa uanzilishi huu. Hichi kikundi hapa nimesoma soma, lakini sijajua mmeanza lini. Lakini kwa jinsi ninavyoona kama mna miaka 5 hivi. Maana sio kwa maandalizi haya. Mmependeza sana sana. Kwa hiyo naona kama vile ni kikundi ambacho kina muda mrefu. Kama mna muda mfupi, basi nawaona mbali sana. Nawaona mbali sana kwa sababu kwa namna ambavyo mmekaa kwa umoja wenu mkakubaliana vitu vyote hivi ambavyo mmevifanya, nyinyi ni wamoja. Nyinyi ni wamoja. Naomba nitumie tu neno moja. Sasa hivi tunasema rafiki wa mwanamke. Rafiki wa mwanamke. Sasa sio tena rafiki, unadanganya unaambiwa adui wa mwanamke mwanamke. Hapana, tunachukianaje? Tunachukiana kwa lipi? Lazima tupendane sisi wenyewe wanawake kwa wanawake. Pale unapomwona mwanamke mwenzako anafanya kitu ambacho hakiko vizuri, hakileti, hakina tija, unamsaidia, unamwambia hapana, mimi ni rafiki yako, lazima nikuelekeze hiki, hapana. Hebu jaribu kufanya hiki.
Sio mambo ya undugu ndugu au kupeana. Kwa hiyo vikundi vinavyoanzishwa kwanza vio vina malengo ya kiuchumi. Malengo ya nini? Ya kiuchumi, ili kupata maokoto. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Oh. Ni maana ye safi. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Wakina mama mmejiunga kwenye grupu ili muweze kuwa wamoja na muweze kuleta uchumi. Kitu cha msingi kabisa katika maisha ni kutengeneza uchumi. Uchumi unautengenezaje? Kwanza moja, inabidi uanzie na kile kitu ambacho unacho.
Wewe unacho nini? Kwanza unao mwili wako na unao akili yako, unaitumiaje? Hiko ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo nitakuja kusikia kwamba nyie mna miradi gani ambayo mnaitengeneza nyie kwa mikono yenu. Hivi ni kwa nini t-shirt kama hizi tungezitoa China zamani, au watu wengine wasiokuwa wazalendo hizi t-shirt wangezitoa China, au wangeenda kumpa kazi mtu mmoja Kariakoo labda Muhindi? Lakini leo kupitia katibu wenu, katibu I think mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi katika tawi langu, na mimi nakaa tawi hili hili, kwa hiyo ni kiongozi wangu. Yeye ameamua kuleta kazi kwa kijana wake kwa sababu anasapoti siasa, kazi, maarifa. Sasa hivi natoka kwenye siasa za majungu majungu, nikiwa na diwani wangu hapa, niko na viongozi wangu, hao wote ni viongozi wangu. Huyu ni katibu wangu wa CCM. Yes, sisi kama Ndumbwi, sisi kama kata ya Mbezi Juu tumeweza kuimarisha kitu kinaitwa siasa, kazi, maarifa, kwa sababu viongozi wote hao wanafanya kazi, sio majungu. Majungu tumeyapiga chini. Kwa hiyo niende mbele zaidi kwenye kikundi chenu jamani, tuanzisheni miradi. Mimi ninaweza nikawapa miradi kadhaa. Kwanza moja, kuna mradi huu wa kuprinti. Nilimwelekeza dada yangu Zainabu, ni kazi ndogo ambayo inafanyika na mimi natoa elimu juu ya kuprinti. Tunaweza tukaprinti hivyo kwa stika, hiyo ni stika inaitwa DTF. Tunaweza tukaprinti kwa skrini, ambayo ni vitu vyote vinafanyikia nyumbani. Kiwanda hakitakiwi kiwe kikubwa, yani hapa hapa tunaumua kazi. Yaani hii kazi ya t-shirt hapa tunaweza tukaiumua hapa hapa, mimi sina siri. Ni akili tu inatumika. Hapo ni pasi na stika, tumemaliza, sawa. Kwa hiyo kuna miradi midogo tunaweza tukaifanya. Lakini vile vile mimi ni mbobezi sana kwenye masuala ya ufugaji. Natoa elimu za ufugaji na hivi ni vitabu vyangu ambavyo ni vya ufugaji. Siwezi nikagawa bure, atakayechangia atanichangia kwa sababu na mimi ni maskini mwenzenu, mimi na wewe ni kitu kimoja. Oh. Hatunyimani. Kitabu hiki hapa mtu atakayehitaji ni kitabu kinaitwa Kupunguza Gharama za Ufugaji. Atakayekihitaji ni shilingi 1000. Kwa hapa atakiuza kwa shilingi 7,000 tu. Hii kitabu kinaitwa Mapinduzi ya Uchumi katika Ufugaji, katika Kilimo na Ufugaji. Kitabu hivi niliviandika kwa sababu niliona kuna fursa ya kufanya uchumi nyumbani. Yaani nyumba yako, hata nyumba ya kupanga unaweza ukafuga, ni mipangilio yako tu. Kama muda unaisha mtaniambia ili nikate. Tuna mambo mengi ya kuzungumza. Nafikiri mengine tunaweza kuzungumza kwenye vikao ambavyo vitakuwa vinahusu masuala ya ujasiriamali. Mimi nasema ninawavuvia. Baba yangu Askofu Gwajima ana neno moja anasema nakuvuvia, na mimi nawavuvieni ujasiriamali. Na ujasiriamali majumbani kwenu. Kama unapika maandazi, yapike kitaalamu, yapaki, yaweke vizuri, lakini fanya marketing, yauze kwa viwango. Kwa nini leo tusimtaje? Kwa nini leo mtu mkubwa mmoja tajiri anauza maandazi, afu wewe unasema kwamba unauza maandazi wewe masikini? Lakini kuna tajiri mmoja mnamjua anauza ngano, anauza nini, anauza na maandazi na chapati, na kila siku anauza na koni na nini. Kwa nini wewe usitengeneze ice cream ukawauzia watoto wadogo wa pale?
Asante sana jamani, tumshukuru. Lakini pia wanawake, kuna kitu mmekipata, si ndio? Kwa hiyo tunaenda pale. Mama ni nikisema mama ni ngao, nyie mnaishia familia mtunze akutunze. Mama ni ngao. Mama ni ngao. Mmepata kitu? Kuna chochote kitu? Mimi Dina mtunza hazina, mtunza hazina oye. Basi kwa muda huu naomba nimkaribishe dada Zainab ambaye atakuja kutoa neno la shukrani kwa ajili ya siku ya leo mpaka hapa tulipofikia. Si ndio jamani? Matumbo tayari yameshaanza, minyoo imeanza.
Asante sana. Mimi nimekuwa na hemwa, yani kwa kweli nilikuwa naenda lesi. Yes, Mungu ndo anajua hili jambo leo limefika, ufunguzi umefanikiwa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nina neno dogo tu la shukrani. Asante sana meza kuu, asante mgeni rasmi kwa kutujali na kututhamini na kutupa muda wako wa kuungana nasi. Asante sana Mheshimiwa katibu wangu wa kata, kakaangu Rashidi, nakushukuru sana, asante kwa kupoteza muda wako, kutupa muda wako kuja kujumuika nasi. Mimi napenda kuwashukuru sana mwenyekiti wangu wa shina, baba yangu, mtani wangu mzee Ndunguru, nakushukuru sana. Hawa mama umeanza kuwalea ni muda mrefu, uko nao, wanakupenda, wanakuthamini kama wewe ulivyotuthamini. Asante kwa kuja. Pia naomba nimshukuru kakaangu Muya, Muona jinsi alivyokuja, kwa kweli huyo ni shemeji yangu, alikuwa kipenzi rafiki wa mume wangu. Mimi nakushukuru sana, nimekutoa huko kwenye shughuli zako, nimekwambia kwa kweli mwenyekiti ana dharura, naomba uje umwakilishe, na umefanya hivyo. Nakushukuru na asante sana. Mungu akubariki sana. Kakaangu Omar Milanzi, mwenyekiti wangu wa wazazi wa tawi, nakushukuru kwa kuja. Wamama hao wanatuhitaji sana, kwa sababu nyinyi mko katika jumuiya ya wazazi, ni walezi na hawa wana watoto. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Pia napenda sana niwashukuru sponsors wetu. Jamani, hawa midundo mnavyowaona, Dada Bonge mmemuona mjamuona? Dada Bonge oye! Jamani, mwenyekiti Dada Bonge ulikuwa hujakutana naye, tunashukuru mmetupa ya time, tumekuja studio, tumezungumza jambo letu, asanteni sana. Msituache midundo, hata kama kuna jingine tunaomba mjumuike nasi, tushakuwa sisi ni wana familia moja. Naomba pia nimshukuru kakaangu Ali Mafuta. Huyu jamani ni kakaangu kabisa, nafanya naye vitu vingi, tunazungumza vitu vingi, anashauri vitu vingi. Na huyu mnavyomuona hivi jamani, ana vitu vingi. Tukiweza kumtumia kina mama tutafika mbali. Kwa sababu yale malengo ambayo tuko nayo atatusaidia. Atatusaidia kwa mmoja mmoja na atatusaidia kama group kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naomba tumtumie. Wanasema kwamba sijui nabii akubariki nyumbani kwao, lakini nataka niwaambie hii ni dhahabu, ni mgodi unaotembea. Mimi nakaa naye, napigwa simu kutoka Mwanza. From nowhere mtu anampigia simu anataka muelekeze, anamjua Mafuta, amekutana naye na vitu vyake. Kwa hiyo na sisi tumtumie Mafuta. Asante sana kakaangu, Mungu akubariki. Lakini pia kuna kaka yetu mwingine ambaye anaitwa Kuku's Sports Club. Kwa kweli yeye ndo ametupa mziki, ametupa maji, ametupa viti, yani kwa kweli sponsor mkubwa. Mimi naomba nimshukuru na naomba nimsemee. Anawapenda sana kina mama, anawajali sana, sio mara moja. Hata mkiwa na jingine amesema karibuni sana. Asante sana. Mimi sina mengi ya kusema, lakini mimi naomba kina mama tuendelee na malengo yetu. Na mimi ni ushauri natoa kama vile ambavyo nilivyokuwa mshauri. Mimi sio katibu kakaangu Mafuta, mimi ni mshauri. Mimi naomba niwashauri kina mama. Hapa tulipokuwa 31 hatutoshi. Ushauri wangu mgeni rasmi, umeomba kuwa mwana kikundi hiki, lakini pia na mimi nikuombe rafiki yangu, wewe ndugu yangu, wakina mama wanahitaji tuwashauri sana. Tuongezeke kina mama. Kama tutashindwa kukaa pamoja mama 31, basi tuunde kikundi kingine, kutakuwa kuna A kuna B, itapendeza. Kuna kina mama wenzetu ambao wanahitaji na wao siku moja waje wakae na diwani kama sisi tulivyokaa, wakae na katibu kata, wapate hizi sponsors ambazo wamezipata. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa mtaji, tukawa malengo ya wamama wengine, tuwasaidie wamama wenzetu. Mimi nawapenda sana, sina la kusema. Hongereni sana family group, nawapenda sana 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 kama nyinyi mlivyonipenda. Asanteni.
Asante sana, asante, asante DJ. Basi kwa wakati huu naomba tupate picha za group, picha za pamoja, picha za kumbukumbu ambazo zitatusaidia kwa hapo mbeleni. Utakapokuwa unamuelezea mtu kwa picha inaleta maana zaidi. Kwa hiyo tupate picha za kumbukumbu pamoja na viongozi ambao wako hapa mbele. Yeah, tukimaliza kupiga picha basi ndio tutaenda kupata angalau.